Karibu katika episodi ya 12. Tamthilia yetu bado inasonga mbele. Ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Taichan akiwa anazungumza na bidada tena akimsina kumwambia kwamba akiendelea kumpenda Chaiwon basi iko siku atakuja kusababisha madhara makubwa katika nchi yake. Na mzee baba Taijan alipogundua kwamba bidada ni kama hamuelewi hivi, basi akaagiza kwamba kuanzia kesho Mwamba Chauni aweze kutafutwa na auliwe. Na kwa bahati mbaya wafanyakazi wa ndani waliweza kusikia hizo taarifa wakati mkuu anazitoa kwa wafanyakazi wake. Haraka sana ule mfanyakazi akazuga kana kwamba ameweza kuangusha kikombe, na moja kwa moja Soha wa zamani akatumia hiyo kama fursa na kuanza kumkimbilia jamaa ili akampelekea ile cheni ambayo itampa uwezo ili asiweze kuuliwa huko katika safari yake. Lakini ghafla tu wale askari wa kifalme waliokuwa wakimsindikiza Mwamba Chauni kuelekea katika maeneo ya mipaka ambako mfalme ameagiza jamaa aweze kupelekwa, wakashuhudia ujio wa Princess Soha ambaye alifika katika maeneo haya na kumpatia Mwamba Chauni ile cheni yake na kumwambia kwamba kuna mpango wa wanajeshi wa Taijan kuja kukuangamiza. Na ni kweli kabisa, ndani ya sekunde chache tu wale wanajeshi wa Taijan waliweza kufika eneo la tukio na hapa wakataka kuanza kufanya mashambulizi, lakini Chauni akamchukua bidada Soha na kuanza kukimbilia katika maeneo ya milima. Na baada ya mbio za sakafuni kuishia ukingoni, basi Mwamba Chauni akaamua tu kuwakabili wale maaskari, akatumia uwezo wake. Maaskari walikuwa wakirusha mishale, ghafla ile mishale ikawarudia wao na wote waliweza kufa. Sasa hii scene iliweza kushuhudiwa na Mwamba Taijan ambaye alienda kumteka bidada Soha na akasema kwamba kama asipomkabidhi hiyo cheni basi anamuua bidada. Na Taijan akasema wazi kabisa, siku ya leo lazima mmoja wenu aweze kufa, mnatakiwa kuchagua. Na Mwamba Chauni akachagua kufa yeye, lakini wakati tu Chauni anataka kushambuliwa na upanga, ghafla tu bidada Soha akaweza kujitokeza na yeye ndo akakatwa na ule upanga. Ukisikia Mwamba Chauni alikuwa ameguswa pabaya, basi ni katika eneo hili. Jamaa alivaa ile cheni yake na moja kwa moja akaichukua nafsi ya huyu jamaa na akaidumbukiza katika bakuli fulani hivi ya mwanzi. Na Mwamba alimwapia bidada kwamba haijalishi nitakusubiri kwa muda gani, lakini iko siku nitakuja kuzaliwa upya na nakuhakikishia kwamba nitakuja kukupenda na nitakuoa pia. Asa kumbuka tu kwamba haya yote Mwamba Chauni alikuwa anayaona katika ndoto, yupo katika koma Chauni wa sasa. Sasa ile anafungua macho yake ndo anagundua kwamba bidada Soha alikuwa amelala kando yake. Amani iliyoje bana. Kumbuka kwamba ilikuwa ni ahadi yake ya kwamba atakuja kumpenda bidada na hatimaye ameweza kukutana naye siku ya leo. Mwamba kwanza akamkumbatia bidada, alafu akamleta kando kidogo hapa, akaanza kumsimulia juu ya maisha yao ya zamani. Akamwambia kwamba mimi na wewe tumewahi kuwa wapenzi, tena wapenzi kweli kweli yani. Na hata kabla mazungumzo yao hayajafika mbali sana, mizimu ile ikawa imefika hapa, ikamisi jamaa, akaanza kumkumbatia, yani namna fulani hivi kuonesha furaha ya kwamba jamaa ameweza kuamka. Basi moja kwa moja akaelekea mpaka nyumbani. Hasa ile amefika nyumbani, Mwamba Chauni akaanza kusimulia namna ambavyo ameweza kukumbuka matukio yote ya zamani, akieleza wazi kwamba yeye na bidada Soha walishawahi kuaga ni wapenzi, lakini kuna mtu aliwahi kuingilia mapenzi yao kwa kuweza kumuua bidada. Lakini wakati Mwamba Chauni anaendelea kusimulia juu ya maisha yake, lakini ghafla tu huyu Chogang alikuwa na washaka sana, lakini baada ya kusikiliza stori nzima ya Mwamba Chauni akagundua kwamba kumbe hahusiki katika hiyo stori, ila inaonekana kwamba huyu General ana historia mbaya kidogo katika maisha ya Mwamba pia. Basi baada ya kutoka hapo, Mwamba Chauni siku ya leo aliamua kwenda magetoni kwa bidada kumtembelea. Basi walipoweza kufika huko akaanza kupiga stori. Bidada akawa anamuuliza, je, katika hizo kumbukumbu zako unavyokumbuka, je, umewahi kumkisi huyo princess? Lakini Mwamba akasema, ndiyo nimewahi kumkisi lakini mara moja tu. Hasa ni kana kwamba hivyo ilikuwa anataka kukumbushiana hizo kisi ilikuwaje kuwaje, lakini wanataka tu kukisi, mara ghafla tu rafiki yake na bidada akaweza kuingia, akawafuma hao wawili wakiwa katika pozi mbaya sana. Mtaalam Chauni akatoka kwa aibu na akaelekea katika maeneo fulani hivi akiwa amejitenga sana, na akaona kile ambacho alikuwa amekiishia kule katika nyumba anatakiwa kiendeleze huku. Kwanza kabisa alimwambia bidada, hata kabla sijaijua historia yetu wawili kwamba tumewahi kuwa wapenzi kabla, lakini mimi nimekupenda hata kabla ya kuijua hiyo historia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba upendo wangu ni halisi kabisa. Na Mwamba hakuishia hapo, akachukua pete iliyokuwa katika mfuko wake. Kumbuka hii pete bidada alishawahi kuionaga chumbani kwa Mwamba kipindi kile, na Mwamba ndo akaichukua akamvisha bidada. Basi bwana, kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya kule nyumbani ikiwemo zile kisikisi ndo zikawa zimeweza kutimia hapa. Walikisi kwa muda mrefu kidogo, kisha baada ya hapo wakawa wanatawanyika eneo la tukio. Na muda nao ulikwenda sana, wakati haukuwa rafiki kabisa. Wawili hao wapenda nao wakafikia hatua ya kuweza kufunga ndoa. Miaka nayo ikakimbia mno na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja. Na mpaka kufikia hapo ndo ikawa ukomo wa tamthilia yetu nzuri tulikwenda kuanza nayo kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Sasa kabla hujabanduka, embu sikia hii. PVP Media Max inakutangazia msimu mpya kabisa wa series zake, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia kuanzia sasa tamthilia zitakuwa zikianzia episodi ya kwanza mpaka episodi ya mwisho ndani ya siku moja, yani masaa 24 tu. Na katika huu ujio mpya pia kutakuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yataongezeka kidogo ambayo hayakuwepo kabla katika PVP Media Max.
Jambo la kwanza, tutakuwa tukikaribisha matangazo. Mtu yeyote ambaye ana tangazo la biashara anatamani kushirikiana na sisi, basi atakuwa anakaribishwa kwa gharama nafuu kabisa, tofauti na sehemu nyingine yeyote ile. Unaweza ukatangaza biashara yako kupitia likapu zetu ambazo kila siku zitakuwa zikifumuka mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tumeanzisha kitengo cha kutoa huduma mpya kabisa, ambapo YouTuber wachanga, yani wale watu ambao wanamiliki YouTube channel changa zisizokuwa na watu, kwa maana ya YouTube ambazo hazina subscribers, basi tutakuwa tunatoa huduma ya kuhakikisha kwamba tunapandisha subscriber hao mpaka kufikia kiwango cha wewe kuanza kulipwa katika chaneli yako kwa gharama nafuu kabisa. Wewe utakachokifanya ni kuja inbox, utaeleza shida yako kwamba nina shida ya kutaka kukuza akaunti yangu ya YouTube ili niweze kufikia kigezo cha kwanza kulipwa, basi moja kwa moja utapatiwa huduma hiyo. Lakini pia hata kwa wote ambao hawana chaneli za YouTube wanatamani kuanzisha, pia tutatoa msaada huo wa kuweza kuanzishia. Niwakumbushe pia wale wote ambao bado hawajafahamu nini ambacho watakwenda kukifanya hata mara baada ya kuweza kuanzisha YouTube zao, pia tunatoa msaada wa kutengeneza maudhui, yani vile vitu ambavyo unatakiwa upakie katika chaneli yako. Tutakuwa tunakusaidia kwa wewe ambaye hujui nini ambacho ufanye katika YouTube yako. Tuwakaribishe sana kwa huduma hiyo. Lakini huduma ya tatu itakuwa ni huduma ya kupandisha masaa. Changamoto kubwa ambayo inawatesa watu wengi sana ni kufikisha masaa katika chaneli zao, hususan waimbaji na watu ambao wanafanya maigizo. Sometimes masaa yamekuwa ni changamoto kubwa, lakini ndani ya PVP Media Max tutakusaidia kuhakikisha kwamba unafikia masaa 4000 na zaidi pindi tu utakapokuwa umehitaji huduma zetu. Na mwisho kabisa tutakuwa na jambo la msingi kabisa kupitia PVP Media Bongo, ambayo itakuwa ni chaneli yetu mpya kabisa. Ni chaneli ambayo itakuwa inarusha Bongo Movie. Kwa lugha nyepesi, tutakuwa tukifanya series mbalimbali ambazo wana PVP Media Max ndio ambao watakuwa wanakwenda kuzicheza series hizo na zinakwenda kuanza hivi karibuni. Hivyo basi tunahitaji waigizaji kutokea sehemu yoyote ile ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni muhimu kama una kipaji na unahisi kabisa unaweza kuigiza, unatamani kuigiza, basi tukukaribishe sana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa, ambapo wewe utakachokifanya ni rahisi tu. Utanicheki kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona chini ya skrini yako, na utasema hapo kwamba nina kipaji cha kuigiza, nahitaji kujiunga na kundi la PVP Media Max. Kumbuka kwamba mara ya kwanza tulikuwa tunapatikanika Mlimani City Dar es Salaam, na sasa tunapatikanika Goba njia 4. Kwa hiyo wewe ambaye upo jirani na maeneo kama haya, ambaye unahisi kwamba unaweza ukafika katika maeneo haya na kuungana nasi, basi ni muhimu sana ukanitafuta kupitia nambari yangu ya simu hiyo, ukasema nina kipaji cha kuigiza, natamani kuungana na nyie ili kuweza kukuza zaidi kipaji changu, basi moja kwa moja utakuwa unaunganishwa na timu yetu. Lakini wakumbushe tu kwamba yote haya yanafanyika ikiwa umri wako kuanzia miaka 15, 16, 17, 18 mpaka miaka 60, yani mpaka umri wowote ule ambao wewe unahisi kwamba unaweza ukaigiza, unakaribishwa sana. Mimi binafsi naitwa Paul ambaye ni DJ wako. Tulikuwa wote kuanzia mwanzoni mwa recap yetu mpaka hapa tulipoweza kufikia katika ukomo huu. Nikukumbushe tu kwamba katika episode na series inayokwenda kuanza kuanzia sasa hivi, zote zitakuwa zinaisha ndani ya siku moja. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, asanteni sana kwa mapenzi kuanzia mwanzoni mpaka hapa tulipoweza kufikia. Niwakaribishe wote inbox ambao mngetamani kufanya kazi na sisi katika namna yoyote ile, karibuni sana wakati tunajiandaa kuanza na series mpya ambayo itakuwa ya moto na nusu.